Majina naitwa Tausi Shabani Ali Maganga, naishi mtaa wa Kati, najishughulisha na shughuli ya kupika vitumbua. Kwa kweli sisi tunachukua tahadhari, na ndio maana watu Biharamulo yetu wanaendelea na shughuli zao. Tunajikinga, tunavaa barakoa, tumeweka maji ya kunawa. Kwa hiyo mtu ananawa, akishanawa anakula, anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo tunachukua tahadhari kwa namna hiyo. Naelimishwa na jinsi ya kujikinga, wanatupa jinsi ya kuchukua tahadhari ya kujikinga, na si ndio maana tunafuata na tuendelea na shughuli zetu. Kwa kweli alhamdulillah hatujapata wagonjwa wengi kwetu hapa Biharamulo.
Jeronimo Rafaeli, naishi kijiji cha Kiruruma, wilaya ya Biharamulo. Tunahudumia hapa stendi, mimi kama fundi viatu nahudumia wananchi na tumetangaziwa Marburg. Tahadhari ya kwanza tulionayo ni kujilinda sisi wenyewe, lakini pia na kuwalinda wananchi ambao tunawahudumia. Kama vile unavyoangalia nimeweka kitakasa mikono hiyo, ndoo ya kunawa, ndio tahadhari tulionayo. Kitu ambacho nakiona ili kifanyike ni kuendelea kutangaza kwa wananchi wote ili tuweze kujua ambao labda wako vijijini, wananchi wa vijijini waweze kujulishwa kuhusiana na huu ugonjwa.
Sasa mpaka kufikia Januari 23, kwa maana ya jana, tulikuwa na confirmed cases mbili, ambayo mmoja kwa bahati mbaya imefariki. Lakini pia tumeendelea na zoezi la ufuatiliaji wa wale ambao walikuwa ni contacts, ambao kwa ujumla wake au contacts wako 281. Kwa bahati nzuri mganga mkuu,
Labda utuambie contacts ni nani?
contacts hawa ni wale ambao wanakuwa jirani na wale ambao tayari wamethibitika kuwa na ugonjwa. Kwa hiyo kiutaratibu, kwa kuwa ugonjwa huu ili kuweza kuonekana ni kati ya siku 2 mpaka 21, basi hawa huwa tunawafuatilia kwa kipindi cha siku 21 ili kujiridhisha kama wao wamepata maambukizi au la.
Tumie nafasi hii kwa sababu pia na vyombo vya habari vipo kueleza kwamba ni kweli tatizo lipo, lakini hatua zote stahiki zimechukuliwa na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Yeah.
Tumesikia mkoa wa Kagera ndio, lakini tatizo hili liko katika wilaya ya Biharamulo. Lakini katika wilaya yenyewe ya Biharamulo ni kata 2 kati ya kata 17. Kwa natamani sana huo ujumbe uende vizuri ili tusisababishe taharuki na hofu ambazo hazina sababu. Wakati nakuja huku tulikuwa wote na wenzangu wote. Sijui kama mliona kuna shughuli yote ambayo imesimama. Shughuli zinaendelea. Na hii inatuonyesha kwamba tunaweza kuendelea na shughuli wakati tukizingatia kanuni zote za afya ambazo zinatusaidia tusiweze kueneza haya maambukizi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilitamani sana wanahabari mkibebe, kwa sababu kumekuwepo na uoga, taharuki, kana kwamba nchi yote imesimama. Shughuli zinaendelea. Lakini Mheshimiwa DC, mimi nitaka kusisitizia mambo machache. Na uzuri hapa tuko na wenzangu na wataalamu wenzangu. Katika mapambano kama haya au kukabiliana na majanga kama haya, kitu cha kwanza ni elimu. Elimu. Na nikisema elimu namaanisha elimu kwa wananchi. Kwa hiyo tutaendelea na tumepata wadau, tutaongeza nguvu. Tuendelee kuelimisha wananchi. Wananchi hawatakiwi kusitisha shughuli zao za kiuchumi, lakini wanatakiwa kujua wanazifanyaje katika mazingira ambayo yatawafanya wao wawe salama, wao na wenzao. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa DC tutaliwekea mkazo. Tumejipanga kutoa elimu kwa njia mbalimbali, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia wanahabari. Hata hapa wanapochukua hizi habari pia maana yake ni kwamba watapeleka elimu huko wanakoenda, lakini kupitia masoko, mashule, maofisi na maeneo mengine yote tutapeleka elimu kote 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 kote, wananchi wajue. Wanatakiwa kujua tunayo mazoea yetu, tumezoea kusalimiana kwa kushikana mikono, kwa kusogeleana, kwa kufanya nini. Sasa hivi itabidi tujifunze. Huu ugonjwa lazima tujifunze jinsi ya kuishi.